Na hiyo inavyoendelea, manager au supervisor anaweza akawaona watoa huduma wote.
Okay. Mm. Mhm.
Sawa, hapo unapokea pale answer.
Kabisa. Hello.
Halo,
Hapo ofisi ya TAMISEMI, samahani tukusaidie nini?
naongea Joseph Masalu,
Okay, kutoka wapi?
niko Kikuyu, Dodoma.
Huko Kikuyu Dodoma. Naam, karibu bwana.
Naomba kujua swala la second selection kwa upande wa ndio.
Second selection. Okay, nashukuru sana. Tulitoa chaguo la kwanza ambao vijana tayari wameshaenda kuripoti sasa hivi. Na sasa hivi tunamalizia kuhakikisha kwamba tunahakiki ni wangapi wamefika na wangapi hawajaripoti. Lengo kubwa baada ya zile nafasi tulizobakia tuweza kuja kwa second selection. Kwa hiyo subiri kidogo, ndani ya wiki moja wiki mbili utapata mrejesho kuhusu watoto ambao tutawachagua katika second selection. Una mtoto wako ambaye alifaulu lakini hakuchaguliwa katika awamu ya kwanza?
Ndio.
Basi usiwe na mashaka ndugu. Basi usiwe na hofu, tunahakikisha kwamba kwa jukumu la serikali kumhudumia kila mtu. Usiwe na hofu, tutakupa mrejesho.
Asante kwa huduma.
Asante sana sana. Vipi, niko vizuri? Kwa hiyo kumbe ndio huduma yenyewe hivi.
Ndio.
Sasa kama hivi si maisha yamekuwa rahisi?
Sana.
Si umeona kama wewe ni swali lake ni very genuine. Watoto kweli kwa second selection. Ni kweli. Yaani ni jambo genuine. Kwa kweli mzee kama wewe angetoka na huko, angekuja hapa kutaka msaada, kutaka kujua second selection ikoje. Kwa hiyo hongereni sana watu wangu. Asante sana. Asante sana.
Mabadiliko.
Mabadiliko mimi na wewe.
Kwa hiyo.
Kituo cha huduma kwa wateja TAMISEMI tunawajibika.